Mazingira ya tukio hili ni kwamba siku hiyo ya tukio kabla ya mwaka mpya kufika, wanandoa hawa walitoka wakaenda kwenye mkesha ambako pia walikuwa wanakunywa pombe, na baada ya kurejea nyumbani muda huo niliosema saa 6 na dakika 40, ukatokea ugomvi kati ya wanandoa hawa wawili, ugomvi ambao ulipelekea mke akimbie nyumbani na kwenda kulala kwa jirani, akamwacha marehemu mtoto huyu akiwa amelala ndani. Na huyu mama alikimbia kwa ajili ya yeye kujisalimisha baada ya kuona ugomvi ulikuwa mkubwa, na hakutegemea kwamba mtoto wake naye angeingizwa kwenye ugomvi huu. Mama hakurudi usiku mpaka kesho yake asubuhi majira ya saa 1 za asubuhi aliporudi nyumbani, alishtuka kukuta mtoto wake aliyemwacha amelala ndani akiwa marehemu tayari ameuawa na mwili una majeraha ya kukatwakatwa kichwani na mpaka sehemu baadhi ya viungo vya mwili wake kama mkono wa kushoto ulikuwa umekatwa panga huko pembeni.
Neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.